Maafisa wakuu wa shirikisho la riadha nchini Athletics Kenya mapema hii leo walionekana kuzika tofauti zao na kukiri kufanya kazi pamoja. Hapo awali baadhi ya maafisa hao waliitisha mkutano maalum wa kutaka kumng'oa mwenyekiti Isaiah Kiplagat mamlakani. Mwanahabari Victor Ogale na maelezo zaidi.
I know there have been a lot of here and there. Oh, Athletics Kenya napigana sijui nini. Hatupigani. Kwa nyumba lazima mkwaruzane kidogo, si ndio? Hata baba, bibi na bwana, kabla mjakuwa rafiki, mnakwaruzana kidogo.
Mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini AK Isaiah Kiplagat na kaimu wake David Okeyo walionekana mapema hii leo wakiwa katika hali ya furaha wakizungumza na kucheka wiki moja baada ya Okeyo na baadhi ya maafisa wakuu wa shirikisho hilo kutaka kuitisha mkutano spesheli ili kuzungumzia jinsi ambavyo Kiplagat anaendesha ofisi hiyo. Hata hivyo, Kiplagat alidokeza kuwa malumbano hayo yametatuliwa na wako tayari kufanya kazi pamoja.
We are working together, hakuna problem. I can tell you, you will see us tukitoka hapa tunaenda kunywa chai.
Kwa upande wake, Okeyo alionekana kukubaliana na Kiplagat lakini shingo upande.
We are mature people. So if I differ with you in principle, that does not mean I'm your enemy. No. But you see, sometimes they say it's always good to disagree to agree.
Okeyo na wenzake walimshutumu Kiplagat kwa kubadilisha katiba bila idhini yao, kando na yeye kuwaajiri maafisa wengine kazi licha ya nafasi zao kutokuwepo kwenye katiba. Kiplagat amehudumu kama mwenyekiti wa shirikisho hilo tangu mwaka wa 1992 baada ya kujiunga na AK katika mwaka wa 1975 kama katibu mkuu. Victor Ogale, KTN Michezo.